Na mbele la kanisa ya Mungu kuleta utambulisho mmoja ambao uko mbele yetu wa ndugu yetu, mtumishi wetu na mchapakazi mahiri ambaye Mungu ametupa kama zawadi kwenye kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God. Kwa kweli mtumishi huyu tunajivunia sana, naye si mwingine ni mhazina mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Amen.
Piga makofi jamani, zawadi hii kutoka kwa Mungu.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Pamoja na Bwana,
kwa umoja na kwa pamoja tutatenda mambo makuu.
Naomba tuketi. Leo ni siku ya kipekee sana. Mpendwa Baba Askofu Mkuu na mwenyekiti wa CPCT Taifa, wapendwa wajumbe wa halmashauri kuu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God na kamati yenu, mpendwa katibu wa kanda, mkuu wetu wa wilaya ambaye pia yupo hapa kwa uwakilishi wa mkuu wa mkoa, viongozi wote wa CPCT katika ngazi zote, wapendwa viongozi wa chama na serikali mlioko mahali hapa, wapendwa waangalizi na kamati zenu, wachungaji wote mlioko hapa, wazee wa kanisa, viongozi wa idara, washirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Mungu awabariki sana.
Amen.
Hongereni kwa kazi kubwa njema ambayo imefanyika mahali hapa.
Asante Baba.
Nipo mahali hapa kumtambulisha mtu mkubwa sana, mtu ambaye mara nyingi hatumuoni, lakini ndiye ambaye anasababisha matokeo makubwa katika kanisa letu, mtu ambaye anampa amani mzee wetu, mama yetu.
Amen. Amen.
Natamani nimtambulishe mama yetu atusalimie, tusikie neno kutoka kwa mama.
Vigelegele. Vigelegele wa mama.
Usisahau, usisahau nchi imeshikiliwa na mama. Na usisahau wakati tunamkaribisha mama askofu mkuu mahali hapa atusalimie, tusimame tumshangilie Yesu.
Vigelegele wa mama havitoshi. Tusimame.
Mama, karibu sana.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Ninawasalimia katika jina la Bwana. Naomba tukae. Itifaki ya miaka 13 ya moto wa uamsho ikiwa imezingatiwa. Narudia tena kuwasalimia katika jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu sana mimi na mume wangu kwa jinsi ambavyo mmetuombea hata tumeweza kufika salama Mpanda. Ilikuwa ni shauku yetu na tuweze kufika tuje kuona maajabu ambayo Mungu amefanya hapa Mpanda.
Amen.
Kwa kweli hongereni sana. Mimi nafahamu hapa nimefika mara nyingi na nimefanya huduma mara nyingi, najua mlikotoka na mlipo sasa.
Asante mama. Amen.
Ninamshangaa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Leo ni siku ya furaha sana sana, kushangilia na kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametutendea.
Amen. Vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Mimi nimekuja hapa nikijua kwamba hapatashikika, kwa sababu Mungu ametutoa kule, ametuleta hapa.
Amen.
Nilijua hapatashikika hapa, watu watagalagala, watavigelegele mpaka kiongozi aseme sasa imetosha.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba Askofu Kachele pamoja na mama, hongereni sana. Wazee wa kanisa, mashemasi na viongozi wote na washirika wote wa kanisa.
Mimi nasimama hapa kuwapa hongera kwa kujitoa kwenu.
Amen.
Haleluya. Mungu awainue, Mungu azidi kuwabariki sana.
Amen.
Najua kwamba bado mna maono mengi makubwa. Nachowaomba, endeleeni kusimama na mchungaji wenu ili yale ambayo yote mmepanga yaweze kutendeka. Asanteni na Mungu awabariki.
Amen. Asante sana.
Asante sana Mama Askofu Mkuu.
Asante sana kwa utambulisho mzuri kabisa. Na mimi bila kupoteza wakati ninamkaribisha sasa moja kwa moja msoma risala ambaye ni askofu wa jimbo hili, lakini pia ndio mchungaji wa kanisa hili zuri la TAG Maranatha.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana. Mpigie Bwana Yesu makofi ya shukrani. Wakati unachukua kiti chako, kwa niaba ya Baba Askofu lakini pia mchungaji wa kanisa hili Angelo Kachele, naomba niwasilishe risala hii kama ilivyoandaliwa na uongozi wa kanisa. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu na mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste Tanzania, yani CPCT, mpendwa mtunza hazina mkuu wa TAG, mpendwa mwenyekiti wa kanda, mpendwa katibu wa kanda, wapendwa wajumbe wa halmashauri kuu na kamati zenu, wapendwa maaskofu wa madhehebu mbalimbali mkoani Katavi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye leo namwakilisha mkuu wa mkoa dadangu Jamila Yusufu, wapendwa waangalizi na kamati zenu, mpendwa mwenyekiti wa CPCT mkoa na kamati yako, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa, mstahiki meya wa manispaa ya Mpanda na diwani wa kata ya Makanyagio, ndugu yangu mwenye mtendaji au mwakilishi wa mkutano mkuu wa chama wa CCM Taifa Mneki, mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda, wapendwa wachungaji wa kanisa zuri la TAG, wapendwa wachungaji kutoka makanisa chini ya CPCT, CCT na TEC, ndugu mwenyekiti wa mtaa Mpadeco, washirika wenzangu wa kanisa zuri la TAG na wageni waalikwa, ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa Baba Askofu Mkuu, Kanisa la Tanzania Assemblies of God Maranatha ni miongoni mwa makanisa 90 yaliyo chini ya kanisa hili zuri la TAG mkoani Katavi. Kanisa hili liko kanda ya Magharibi, jimbo la mkoa wa Katavi, sehemu ya Mpanda mjini, na linaongozwa na mchungaji Angelo Kachele. Mpendwa Baba Askofu, Kanisa la Tanzania Assemblies of God Maranatha lilianza kutoa huduma za kiroho rasmi tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 na kupitia vipindi vifuatavyo kama ilivyoonyeshwa kwenye jedwali linalosomeka kwenye risala yako. Mwaka 1977 mpaka mwaka 1990 tulikuwa na mchungaji Vincent Manandenje, lakini mwaka 1990 mpaka mwaka 1991 mchungaji Yohana Mwandunga aliongoza kanisa hili. Mwaka 1991 mchungaji Charles Njogero alikuwa mchungaji wa kanisa hili. Mwaka 1992 mwaka 1994 mchungaji Arnold Mwenisenga alikuwa mchungaji wa kanisa hili. Lakini pia ilipofika mwaka 1994 mpaka sasa mchungaji Angelo Kachele aliweza kuongoza kanisa hili. Mpigie Bwana Yesu makofi. Tangu mwaka 1977 mpaka mwaka 2000 kanisa lilikuwa likiendesha ibada zake kwenye majengo ya shule ya msingi Kashato, lakini ilipofika mwaka 2000 kanisa lilifanikiwa kupata kiwanja hiki namba 9 Block K eneo la Makanyagio chenye ukubwa wa mita za mraba 3035.14. Mpendwa Baba Askofu Mkuu, katikati ya mwaka 2000 tulifanikiwa kujenga kanisa dogo ambalo lilikuwa na uwezo wa kuchukua washirika 60.
Hata hivyo, baadaye kanisa hilo lilionekana kuwa ni dogo kukidhi idadi iliyokuwepo, na hivyo ikaonekana ni vema kupanua jengo ili kuweza kuchukua washirika 120 kwa wakati mmoja. Ilipofika mwaka 2015, jengo hilo lilionekana ni dogo, na mwaka huo huo kanisa lilianza kuandaa mpango wa kujenga jengo jingine kubwa lenye uwezo wa kuchukua takriban washirika 800 kwa wakati mmoja. Mwaka 2015 tulianza kuandaa michoro kwa kuwatumia wataalamu kutoka ofisi ya mkoa wa Rukwa, kwa kuwa kwa wakati huo mkoa wa Katavi ulikuwa uko chini ya mkoa wa Rukwa, na baadaye Mpanda, na kuanza mchakato wa ujenzi wa jengo hili ulilolizindua leo. Pendwa Baba Askofu Mkuu, tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa kibali hiki cha kushiriki kujenga ufalme wa Mungu kupitia ujenzi wa nyumba ya Mungu. Lakini pia kanisa hili la TAG Maranatha ndilo kanisa la kwanza mkoani Katavi na ndilo kanisa mama kwa makanisa yote ya mkoa wa Katavi. Pigie Bwana Yesu makofi. Mchakato wetu wa ujenzi, Baba Askofu Mkuu, ulianza kwa shughuli za ujenzi mwaka 2016 likiwa na washirika wasiozidi 120. Ujenzi umetekelezwa kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni zote za ujenzi, zikiwemo kukagua eneo la mradi, yani site visit, lakini pia kuandaa michoro ya kisanifu, architectural drawings, na kihandisi, yani structural drawings, chini ya wataalamu wa majenzi, sambamba na ukokotozi wa gharama za majenzi, yani bill of quantities, na baadaye kuanza kazi ya utekelezaji wa ujenzi. Ujenzi umetekelezwa kwa awamu tano kama ifuatavyo. Awamu ya kwanza tuliandaa michoro, lakini pia kusafisha eneo la kiwanja hiki, kuchimba msingi na ujenzi wa msingi pamoja na kumwaga jamvi. Lakini pia awamu ya pili tulijenga nguzo na kuta za jengo.